بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أما بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsallim Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama ambavyo imetangaziwa katika wakati huu wa maghrib katika siku yetu ya leo, kutakuwa kuna muhadhara. Lakini muhadhara huu sijui kama unwani imesemwa au haijasemwa, lakini yule ambaye amenipa habari ya huu muhadhara amenielekeza, taujihat zilikuwa katika mambo mawili: ima nizungumzie masala ya ilmu, yani ahamiyatul ilm, au nizungumzie masala ambayo yanafungamana na sira, kwa sababu daura ipo katika sira, au inawezekana zote hizo ihtimalat. Ihtimali ya kwanza masala ya ilmu, ihtimali ya pili masala ambayo yanafungamana na sira, ihtimali ya tatu aljamu baina maslahatain, yani nikusanye yote kwa pamoja. Lakini kutokana na wakati ni mfupi, yani aljamu siku zote inakuwa aljamu yasir, lakini ahyana inakuwa aljamu asir wa shadid. Wakati mwingine kukusanya inakuwa ni ngumu, wakati mwingine aljamu ghair mumkin, kukusanya vile vile haiwezekani wakati mwingine, hasa hasa inda taarud. Na hapa vile vile kuna taarud, lakini taarud yenyewe ya wakati, min haythu alwaqt, sio taarud baina ya mambo mawili. Kwa hiyo nimeona kama vile mmoja katika maimamu anavyosema, idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo basi uwe katika hilo hilo jambo. Kwa mazali daura inazungumzia masala ya sira, basi na mimi nimeona nizungumzie asira an-nabawiyya, lakini sitozungumzia sira katika mwenendo wa darsa. Mimi nitazungumzia sira katika vipengele vitatu, yani kama ni tashili ya darsa ambayo inayoendelea au daura ya sira ambayo inaendelea. Yani muhadhara wetu kwa hiyo utakuwa una mahawir tatu hizi, yani vipengele vitatu. Kipengele cha mwanzo, ahamiyatu sira an-nabawiyya, umuhimu wa asira an-nabawiyya. Kipengele cha pili itakuwa ni manhaju kitabati sira an-nabawiyya, yani manhaj au unaweza kusema manahij yale mapito yaliyotumika katika namna ya kuandika sira hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wale waandishi katika sira wamepita mapito gani katika kuandika kwao sira. Na kipengele cha tatu, masadiru sira an-nabawiyya, yani vitabu vya kurejea, vitabu vya asili vya kurejea unapotaka kusoma asira an-nabawiyya. Kwa ni hizo, yani mahawiri hizo tatu, vipengele vitatu. Kipengele cha mwanzo ni ahamiyatu sira an-nabawiyya, umuhimu wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu, kwa sababu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sira ambayo inamzungumzia mtu ghair adi, yani sio mtu wa kawaida. Yani unapozungumza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unazungumza sira ya afdalul khalq, yani sira ya mbora wa viumbe. Na vile vile unapozungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unazungumzia sira ya khatamun nabiyyin, mtume wa mwisho wa khatamul mursalin, na ndiyo yeye ni mtume wa mwisho, na katika mursalin pia yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo ni sira ambayo inazungumzia yani a'zam insan arafahu tarikh, mtu aliyokuwa mkubwa mtukufu ambayo tarikhi imemtambua. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amezungumza akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad la'ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia tukufu. Watu wa ilmu al-maani wanafahamu hiyo ala maana yake, yani wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba zile tabia tukufu, hakuna tabia tukufu ambazo mtume kaziacha, yeye yuko juu. Maana inawezekana mtu ana tabia tukufu lakini kuna nyingine zimemshinda ziko juu yake, lakini mtume sala sallam, Qur'ani inasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo hakuna ambaye ana tabia nzuri kumshinda mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tabia iliyokuwa nzuri ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya. Hii aya vile vile inaashiria umuhimu wa sira, kwa sababu ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika tabia zilizokuwa njema, maana yake inatuhimiza tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam tukazifahamu hizo tabia zake njema bila ya kufahamu nini? Asira an-nabawiyya. Asira an-nabawiyya ndio inatufahamisha hizo tabia zake ni zipi. Kwa hiyo hatuwezi kuzijua tabia za mtume ambazo zimesifiwa, ambazo Aisha radhiallahu anha katika riwaya anasema khuluquhu alquran, tabia zake ni nini? Ni Qur'an. Hatuwezi kuzifahamu tabia kama hatukusoma nini? Asira an-nabawiyya. Kwa hiyo sira inatufahamisha tabia zilizokuwa njema za mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapata kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukitaka kufupisha umuhimu wa asira an-nabawiyya, tunasema tubayinu akhlaqa an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Sira inabainisha tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sifatihi, na sira inabainisha sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumjua mtume yuko vipi, basi sira inabainisha zile sifa zake. Wa khasaisahu, na sira inabainisha yale mambo yake ya kipekee ambayo wengine hawana. Tukitaka tukuzijue khasaisun nabii kwa kusoma sira, yale mambo ya kipekee. Kuna mambo ambayo ni hasa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ahkam ambazo ni hasa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazifahamu hizi vile vile kwa kusoma sira.
Maana yake Qur'ani, kuna mambo yameelezea Qur'ani kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza akaja msemaji akasema na sisi pia tunaamrishwa hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu kile anachoambiwa Mtume asli na sisi ndio tunachofanya nini? Tunachoambiwa. Sasa tukitaka kujua kwamba hili jambo ni hasa kwa Mtume, si kwa wengine, kwa kusoma sira yake tutapata katika uhai wake hakutokea mwingine katika masahaba amelifanya hilo jambo. Kwa hiyo hata tukilikuta kwenye Qur'ani Mtume ameamrishwa, tutajua kumbe ni hasa kwa nini? Kwake yeye Mtume. Kwa hiyo sira inabainisha khasaisa nabii sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika sira tubayinu dalaila nubuwatihi, inabainisha dalili za ule utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea dalili za kumjua kama yeye mtume. Sasa utamjuaje kama yeye mtume? Kwa kusoma sira utazikuta zile dalili ambazo zinajulisha kwamba huyu ni mtume. Sira vile vile tubayinu ahwala asrihi, sira inabainisha hali ya zile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa mtume ulikuwaje? Hali zao zilikuwaje? Kwa hiyo hata kuna baadhi ya mambo ukitaka kuyahukumia tutayaangalia vipi ilikuwaje katika hali zao kipindi kile. Kadhalika sira tubayinu akhlaqa ashabihi sallallahu alaihi wasallam, sira inabainisha tabia za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwaje wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sira vile vile tuwadhihu ahkam alislam wa adabahu, sira inaweka wazi hukumu mbalimbali za Kiislamu na inabainisha adabu za Kiislamu zinakuwaje. Ukisoma sira unafahamu zile hukumu ambazo zilitolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Ukisoma sira unafahamu namna gani ilivyokuwa adabu za Uislamu katika kuamiliana wao kwa wao na katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Sira inakufahamisha adabu zao zilikuwa vipi. Almuhimu, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sira ya mtu mwingine, kwa sababu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sira ya afdalul khalqi, kama ambavyo nimetangulia, mtume aliyekuwa bora. Tunafahamu mitume wametofautiana kifadhila, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, tilka rusul, hao ni mitume lakini hawako daraja sawa. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kifadhila ndiyo mbora wa mitume yote. Kwa hiyo sira yake sio sira ya wengine. Hata katika mitume wengine hawafanani sira yao na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu kinakuwa bora kwa ubora wa kilichokusanya. Ikiwa anayedurusiwa ni bora wa viumbe, basi na hichi kitu chake kitakuwa ni bora. Na ndio maana Al-Imam As-Sa'di rahimahullah katika hii aya tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, akasema fa kullul anbiya'i law adraku Muhammadan lawajaba alayhimul imanu bihi wattiba'uhu wa nusratuhu wa kana huwa imamahum wa muqaddimahum wa matbu'ahum. Imam au Ash-Sheikh As-Sa'di rahimahullah anasema fa kullul anbiya, mitume wote, lau adraku Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, laiti kama wangemdiriki Muhammad, la wajaba alaihimul imanu bihi, ingewajibika kwa wao kumwamini. Ibrahim ingemdiriki Muhammad, ingekuwa katika zama za Muhammad, ni wajibu kwake kumwamini Muhammad. Wattiba'uhu, na kumfuata, sio mtume afate, la, amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nusratuhu, na ingelikuwa ni wajibu kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana huwa imamahu, na angelikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wao. Wa muqaddimahum, Na ingelikuwa yeye ndiyo anayetangulia, wa matbu'ahum, na ingelikuwa yeye ndiye ambaye matbu' mwenye kufuatwa. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika Al-Minhaj Sharh Muslim ibn Hajjaj, katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Muslim, Mtume aliposema ana sayyidu waladi Adam, mimi ni bwana wa watoto wa Adam, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Al-Imam Abu Zakaria An-Nawawi akasema wa hadha alhadithu dalilun litafdhilihi, na hadithi hii ni dalili ya ubora wake. Kwa hiyo unaposoma sira unasoma sira ya mbora wa viumbe, kwa sababu ukisoma hata haya maneno ya Imam Abu Zakaria rahimahullah yanamalizia ni mbora wa viumbe, mpaka kwa malaika yeye ni mbora, kwa sababu anasema mauqifi ya ahli sunna, wanadamu ni bora zaidi kuliko malaika. Kwa hiyo kama yeye ni mbora wa waladi Adam, maana yake ni mbora mpaka kwa nani? Kwa malaika. Abu Zakaria An-Nawawi amesema hayo rahimahullahu ta'ala. Vile vile nimekuja na nukuu za baadhi ya aima kuonesha umuhimu wa sira ya Mtume saw sallam. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib anasema kunna nu'allamu maghazi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama nu'allamu sura min al-Quran, tulikuwa tunafundishwa ile historia ya vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyokuwa tunafundishwa sura katika Qur'an. Yani masahaba walikuwa wakiwafundisha watoto wao maghazi, matabiina walikuwa wakiwafundisha watoto wao maghazi, vile vita vya Mtume sasa, kama vile ambavyo walikuwa wakiwafundisha nini Qur'an, kwa ule umuhimu wa sira. Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema wa aslu al-usul al-ilmu wa anfa'u al-ulumi an-nadharu fi siyari ar-rasul wa ashabihi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu. Qala Allah ta'ala ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah wa aslu al-usul al-ilm, na msingi wa misingi yote ni nini? Ni ilmu, ndio msingi wa kila kitu. Wa anfa'u al-ulum, na elimu yenye manufaa zaidi, an-nadhar fi sirati rasul au fi siyari rasul, kuangalia sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anfa'u al-ulum. Wa ashabihi, na sira za masahaba zake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, ulaika alladhina hada Allah, hao ndio ambao Allah amewaongoza. Fabihudahu muqtadi, kwa ule uongofu wao fuata. Kwa hiyo wao ni bora na wao wameongoza njia ya sawa. Asli ya aya inazungumza kuhusiana na mitume iliyopita, Muhammad anaambiwa afuate mwongozo wao, lakini al-ibra biumumi lafzi la bi khususi sabab. Kila kikundi kitakachokuwa bora kilichopita kitakuwa kimeongozwa na Allah, na waliokuja baadaye watawajibika wafanye nini? Wakifuata. Kwa hiyo na sisi kuwafuata masahaba ni jambo ambalo ni bora. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah anasema inna rasulallahi huwa almizanu alakbar fa'alayhi tu'radu alashya'u ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi fama wafaqaha fahuwa alhaq wama khalafaha fahuwa albatil. Sufyan ibn Uyayna anasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam huwa almizanu alakbar, mtume ndiyo mizani kubwa. Fa alayhi tu'rabu alashya'u ala khuluqihi, kwake yeye mtume ndiyo vitu vinapimwa. Ukitaka kulijua jambo zuri au sio zuri, basi lipime kwa mtume, kwa sababu ndiyo almizan alakbar, ndiyo mizani kubwa. Anasema ala khuluqihi, katika tabia zake. Ukitaka kuzijua tabia zipi nzuri, angalia tabia za mtume saw sallam, wasiratihi, na mwenendo wake, wa hadihi, Na njia yake. Fama wafaqaha, mambo yote yatakayowafikiana na mambo ya mtume, fahuwa alhaq, basi itakuwa ni haki. Hilo jambo linawafikiana na haya mambo ya mtume itakuwa ni haki. Wama khalafaha, na lolote litakalokwenda kinyume na yale yaliyokuwa nayo mtume, fahuwa albatil, hilo ni batil. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad amezungumza maneno mazuri sana kuhusiana na umuhimu wa sira. Anasema wa min hahuna ta'lam, na kutoka hapa wewe unafahamu, utafahamu idhtirar al-ibad fawqa kulli darura ila ma'rifati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ma jaa bihi, ulazima wa waja upo juu ya lazima zote. Ibn Qayyim, yani ni kalamu baligh, yani ulazima wa waja, anasema ulazima wa waja fauka kulli dharura, ni juu ya mambo ya lazima yote, ila maarifati rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma jaa bihi. Kama kuna mambo ya lazima, basi jambo la kumjua mtume na yale aliyokuja nayo ni juu ya mambo yote yale ya lazima. Fauka kulli dharura, ni jambo la muhimu zaidi kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua yale aliyokuja nayo. Anasema wa tasdiquhu fima akhbara bihi, na kusadikisha yale aliyotolea habari. Wa ta'atuhu fima amara, na kumtii mtume katika yale aliyoyaamrisha. Fa innahu la sabila ila as-saada wal falahi la fi dunya wala fi al-akhirah illa ala aidi rusul, kwa sababu hakuna njia ya maisha bora na kufaulu si duniani wala akhera isipokuwa katika mikono ya nani? Ya mitume. Akaendelea mbele akasema, wa idha kanat sa'adatul abdi fi ad-darain mu'allaqa bihadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayajibu ala kulli man nasaha nafsahu wa ahabba najataha wa sa'adataha an ya'rifa min hadihi wa siratihi wa sha'nihi ma yakhruju bihi min aljahilina bihi. Anasema Ibn al-Qayyim, wa idha kanat sa'adatul 'abd, ikiwa maisha bora ya mtu fi daraini, katika hizi nyumba mbili, yani dunia na akhera, maisha bora ya mtu muallaqa, yamefungamanishwa bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, na uongofu wa mtume. Fayajibu ala kulli man nasaha nafsahu, ni wajibu kwa kila mwenye kuinasihi nafsi yake, wa ahabba najataha, na anayopenda nafsi yake kufaulu, wa saadataha, na anayependa maisha bora ya nafsi yake, an yaarifa min hadihi, ajue njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa siratihi, na mwenendo wa mtume, wa sha'nihi, na ajue yale mambo shani ya mtume, ma yakhruju bihi min aljahilina bihi, kiwango ambacho atatoka katika wale ambao ni majahil kwa kumfahamu mtume. Wayadkhulu bihi fi idadi atba'ihi, na ataingia katika hisabu na mazingatio ya wenye kumfuata mtume. Haiwezekani unasema unamfuata mtume hujui sira yake. Lazima ujue, uingie katika wale ambao wanamfuata mtume, wa shi'atihi, na wale wenye kumpenda na kumfuata, wa hizbihi, na lile kundi la mtume. Wannasu fi hadha baina mustaqillin wa mustakthirin wa mahrumin, na watu wamegawanyika, kuna wanaokithirisha wanafahamu vizuri sira, na kuna mustaqil, na kuna ambao hawafahamu isipokuwa kichache, wa mahrum, na kuna watu ambao wamezuiliwa hawafahamu chochote kuhusiana na sira ya mtume. Akasema baada ya kumgawa tabaka za watu tatu, kuna mustakthir na kuna mustaqil na kuna mahrum. Akasema walfadlu biyadillah yu'tihi man yasha, na fadhila zipo katika mikono ya Allah, Allah anampa anayemtaka. Kwa maana hata kufahamu sira ni katika fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni Mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi hafidh al-Mashriq fi waqtihi anasema tataallaqu bimaghazi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahkamun kathiratun fayajibu katbuha walhifdhu laha. Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah anasema tataallaqu bimaghazi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yanafungamana kwa vile vita ambavyo mtume amepigana, yanayofungamana kunafungamana ahkamun kathira, hukumu nyingi. Fayajibu katbuha, inawajibika kuandika yale maghazi, zile sira za vita alivyopigana mtume, kwa sababu kuna hukumu nyingi ndani yake. Walhifdhu laha, na inawajibika kuhifadhi vile vita ambavyo mtume swalla salam amepigana na hukumu zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kuhifadhi utafahamu hukumu nyingi sana. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema inna sirata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liman tadabbaraha taqtadhi tasdiqahu daruratan wa tashhadu lahu bi annahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam haqqan falau lam takun lahu mu'jiza ghayra siratihi lakafa. Anasema Ibn Hazm rahimahullah, inna sirata Muhammadin, hakika sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam, liman tadabbaraha, kwa mwenye kuizingatia, taktadhi tasdiqahu, inahukumia wewe kumsadikisha mtume. Ukizingatia moja kwa moja utamsadikisha kama huyu ni mtume wa Allah. Dharuratan, katika hali ya lazima. Yoyote atakayeingia akasoma sura akaidurusu vizuri na kuizingatia, lazima atahukumia kumkubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Watashhadu lahu bi annahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam haqqan, na sira inamshuhudia kwamba mtume alikuwa ni mtume wa Allah kikweli kabisa. Falau lam takun lahu mu'jiza, pangelikuwa hakuna muujiza ghaira siratihi, isipokuwa hii sira yake. Yani Ibn Hazm hata sira ya mtume anasema ni nini? Ni muujiza. Kungelikuwa hakuna muujiza yoyote isipokuwa hii sira yake tu, lakafa, ingelitosha sira, hakuna haja ya miujiza mingine. Hii sira tu watu wakiisoma ingelitosha ya kujua kwamba huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni maima ambao ni sita ambao wanazungumzia kuhusiana na umuhimu wa sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na nafikiria kifaya, na wanaotaka basi wakafanya tawasa katika vitabu. Hiyo ni almihwar alawwal, yani kipengele cha mwanzo ambacho ilikuwa ni ahamiyatu asira an-nabawiyya. Kipengele cha pili, manahij kitabati sira, manhaj za kuandika sira. Unajua ahlul ilmi wameandika sira sana, na muarrikhun, watu wa tarikh, wamejitahidi katika kuandika sira, lakini hawa wote hawajapita katika manhaji moja, wamepita katika manhaj tofauti. Na kadhalika tariqa, tunaweza tukafanya ijmal, ima ni tariqatul muarrikhin na tariqatul muhaddithin. Katika sira ima unaweza ukatumia tariqatul muarrikhin, njia ya watu wa tarikh, au tariqatul muhaddithin, au njia ya watu wa hadithi. Lakini sisi tupo katika manahij kwanza. Manahij zipo nyingi za kuandikwa namna ya sira. Kama mtu atazingatia ahlul ilmi namna walivyoandika sira, basi utakuta wametumia kama ninavyosema manahij mutafarriqa, manhaj mbalimbali, yani njia mbalimbali za kuandika. Manhaji ya kwanza almanhaju sardi, ni manhaji ya kutiririsha matukio. Yani unaandika sira, unayaleta matukio, na kitu kilichokuwa muhimu kwako wewe hichi kisa kiwe kamila. Unaunganisha matukio, unaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupewa utume, au pengine kabla al-bi'tha, unatiririsha yale matukio kiasi ambacho yanaungana, yani sardan. Ndio maana inaitwa al-manhaj as-sardi.
Wanatiririsha yale matukio kwa kiasi ambacho unaifahamu yale matukio yalivyokuwa, kisha ikawa hivi, kisha ikawa hivi, kisha ikawa hivi. Hii manhaji hii inaitwa almanhaj as-sardi, ambayo manhaji hii hawazingatii usahihi, imesihi au haijasihi, kila kilichosema, ili mradi matukio yafanye nini, yaungane, upate picha kamili ya sira. Na kadhalika hawajikiti katika fiqhu sira au hawajikiti katika istinbatul fawaid, kuzitoa faida ambazo zinapatikana katika sira. La, wao wanafanya sardan tu. Mtume sawa sawa kwa hivi, kawa hivi, kawa hivi, kawa hivi. Hii manhaj inaitwa al-manhaj as-sardi. Na waliopita manhaji haya, mathalan Urwa ibn Zubair amepita hii al-manhaj as-sardi, ambao amenukuu sira kutoka kwa Zubair ibn al-Awwam, kutoka kwa baba yake, yani Urwa ibn Zubair anatiririsha, ameandika sira kutokana na yale aliyosikia kutoka kwa baba yake ambayo ni Az-Zubair ibn al-Awwam, na kadhalika yale aliyosikia kutoka kwa mama yake mdogo ambaye ni Aisha radhiallahu anha, na wakati mwingine analeta matukio mengine ya sira ambayo ameyasikia kwa wasiokuwa hao. Lakini sana yani sira ya Urwa ibn Zubair ilikuwa inajikita katika yale aliyosikia kutoka kwa baba yake ambaye ni Az-Zubair ibn al-Awwam na kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Hiyo ni manhaji ya kwanza. Manhaji ya pili, almanhaju tarikhi, ni manhaj ya tarikhi. Wanaiandika sira kwa kuzingatia tarikhi. Wanaanza pengine mwaka wa kwanza, matukio yaliyotokea ni haya na haya na haya na haya na haya. Mwaka wa pili matukio yaliyotokea ni haya na haya na haya. Mwaka wa tatu matukio yaliyotokea ni haya na haya. Yani wanaleta sira na kuiandika sira, lakini kwa kuzingatia nini? At-tarikh, kwa kuzingatia tarikh. Mathalan At-Tabari ukienda utamkuta amepita mapito hayo, na kadhalika Ibn al-Athir amepita mapito hayo kwa kuzingatia tarikh. Manhaji ya tatu, almanhaju tahlili. Manhaji ya tarikhi ina uzuri kwa sababu tunapata kujua yale matukio na nini na tarikhi zao. Yani manhaju tarikhi katika ubora wake kwamba yale matokeo yanadhibitiwa kwa tarikhi. Kwa hiyo kwa kupitia almanhaj at-tarikhi tunaweza kufahamu an-nasikh wal mansukh. Yani nikitaka mathalan kufahamu an-nasikh wal mansukh nitafua, yani ndio maana tumesema sira vile vile inabainisha nini ahkam za sheria, sababu an-nasikh wal mansukh. Mathalan ukikuta tu aya hii mathalan imeteremka katika mwaka wa kwanza, alafu ikaja mwingine mwaka wa tatu ikaja kuteremka aya ya pili, utajua kwamba hii imekuja kuifuta hii. Tunafahamiana? Yani mathalan hata tukija katika masala ya haji, yani hii inawezekana ikawa kitarikhi, inawezekana ikawa inaishkalia, lakini nakufahamisheni yani namna ambavyo namna gani tunaweza tukajua an-nasikh wal mansukh kwa kupitia sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam haji alipokwenda, wakati yupo Madina, alisemaje kuhusiana na hofu? Yani asiyepata hofu avae nini? Anna alaini, avae viatu viwili, lakini waliyaqta'ahuma, au sio? Aya avikate, yani asfala min alka'bayn, avikate vile viatu vyake, avikate chini ya vifundo viwili. Lakini Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana ma yalbasu almuhrim, akasema tena ana alokuwa hajapata hofu avae nini? Avae na alaini. Lakini hakusema kwamba afanye nini, akate viatu, akasema avae na alaini. Sasa utakuta kuna kupingana, moja inasema avae viatu na avikate, na nyingine inasema la, asiyepata hofu avae viatu tu. Wako baadhi ya ahlul ilm wengine wanasema yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwa maana hii mutlaq itabebwa katika nini? Katika muqayyad, kwa maana siku zote mtu akivaa viatu inabidi afanye nini? Avikate. Lakini tahqiq kwa anayesoma sira anafahamu kwamba hii hukumu ya huku ni nini? Ni mansukhu, ile kule ni nasikh, kwa sababu kwanza ile kule imechelewa, ni mutaakhir.
Halafu vile vile ile kule ilikuwa iko katika jamuun kathir, mkusanyiko wa watu wengi ambao walikuwa hawako wapi? Madina. Kwenye Arafa watu walikuwa wako wengi. Haiwezekani Mtume sana sana akachelewesha bayani katika wakati ule wa haja, kwa sababu wanaofahamu hii walikuwa ni watu wa nani? Watu wa Madina peke yao. Kwa hiyo kwa sira vile vile unaweza ukafanya tahqiqi katika baadhi ya ahkamu za sheria. Kwa hiyo hasa hasa kwa kutumia hii waloandika katika almanhaj at-tarikh watakusaidia katika hadha aljanib, katika huu upande. Manhaji ya tatu ambayo hii ndiyo manhaji iliyokuwa tunaweza tukasema tukaipa umuhimu, na wanafunzi wanatakikana wabadilishe usomaji wao wa sira uwe katika usomaji wa namna hii, watafaidika sana. Ni almanhaj at-tahlili. Almanhaj at-tahlili. Nini maana ya at-tahlili? At-tahlili maana yake ni kuleta tukio halafu kutoa faida za lile tukio na fiqhu inayopatikana katika lile tukio na yale mazingatio yanayopatikana. Ndio maana ya almanhaj at-tahlili. Kwa hiyo wanatoa matukio ya sira halafu wanatoa faida ambazo zinapatikana katika lile tukio. Mfano Ghazwatu Badr, vita vya Badr wanavielezea, halafu mwisho wa siku wanaweka faslun ma yustafadu min ghazwati al-Badr, yale ambayo yanapatikana faida katika ghazwati Badr, wanatoa faida zake ni hizi na hizi, na katika anokuwemo ni haya, na katika mazingatio haya. Hii ni almanhaj at-tahlili ambayo hii anaitumia Ibn al-Qayyim sana katika kitabu chake Zadul Ma'ad. Unataka kujifunza hii almanhaj, unataka kujua matukio ya sira na yale mazingatio yake na faida zake, nenda katika Zadul Ma'ad ya Ibn al-Qayyim. Anakuelezea, akakuelezea matukio, baadaye anakutolea na faida na zile ahkam za sharia zinazopatikana. Hii ni manhaj, ni muhimu. Na wewe unaposoma sira usio unasoma katika ile almanhaj as-sardi kwamba wewe basi, wala ile almanhaj at-tarikhi ukawa kwamba wewe unahifadhi tarikhi tu, tarehe mwaka gani umetokea hili, lakini pita katika hii almanhaj at-tahlili. Hili tukio pana mazingatio gani yanapatikana? Hili tukio kuna hukumu gani zinapatikana? Hili tukio kuna faida gani zinapatikana? Basi utajikuta sira inakufungua katika elimu nyingi sana. Utajikuta sira inakufanya urajihishe mambo mengi katika hukumu za kisheria, kwa sababu umepita katika manhaji hii.